Inakashifu hii kitendo ya baba yake Kelvin Kiptum ambaye alikuwa ni mwanariadha wa Kenya. Kelvin Kiptum alikuwa na mke, na huyo mke wakati Kelvin Kiptum alikufa ama aliaga dunia, huyo mke aliondoka kwa hiyo boma, na saa hii wazazi wa huyo Kelvin Kiptum wanalia, wanasema hawapati msaada, hawapati pesa hata shilingi moja. Pesa imeblokiwa na one of the official government, mtu mmoja ambaye ako kwa government ya Elgeyo Marakwet ameshikana na mke wa Kiptum, wanakula pesa ambayo ilikuwa ya Kiptum. Wamechukua mpaka death certificate wanakulia pale. Mimi ningependa kusema hivi, wasichana wetu, ukiwa umeolewa mahali, jua wazazi wa huyo mtu ambaye umeolewa kwake ni kama wazazi wako, wamemlea vile wewe uko na huyo mtoto unamlea. Utasikia uchungu gani ulee mtoto kutoka akiwa umri mdogo afike akuja kuwe mtu mzima, urudi uanze kumuongelea, urudi ukose kukula matunda yake. Kwa hivyo tunakashifu hiyo kitendo na tunasema ya kwamba serikali iweze kuingilia ili kuwasaidia wazazi hata hao nao wakule matunda ya kijana yao, kwa sababu wazazi wanalia kila saa, wakiamka wanaenda kwa kaburi pale, wanalia wakilalamika, wakisema huyu kijana hawakuli shilingi yake hata shilingi moja. Na hiyo ni kitendo mbaya, na tunaikashifu kama Wakenya, na tunaambia serikali yetu iweze kuingilia kuweza kusaidia wazazi waweze kupata matunda ya kijana yao.